Guys, ooh, kumeharibika. Wairimu wa Karangu amepata mimba akazaa, sahi ako na katoto. Unaona kwa ile kanisa alikuwa amesema amekuni hapo nje o ndani. Sasa ako huko ameshikilia katoto kake. Sasa shida iko hapo. Niambie, kuna mwanaume alienda to an extent akavua his pants down and went ahead and slept with this particular lady. Shida haiko hapo because siku mbili zilizopita Shiro wa OAKLAND kuna kitu aliweza kusema ni spiritual. Alisema ameonyeshwa kuwa Habakuk amekuwa akipatia huyu Wairimu mimba, na hii ni mimba ya sita, anampatia mimba, na ule mtu huanga analea hii mimba ni Leakim Nyaboke. Kitu ambayo imenishangaza, hiyo video inacheza kwa skrini yenu na itacheza hadi muchoke. Kuna kitu ambayo imeweza kunifungua macho nikajiambia, oh, so hii time yoyote mmekuwa mkiuliza kaĩ gũtarĩ mũndũ ũraumĩra gũteithia Wairimu, kwani kulienda aje? Kumbe Wairimu kalikuwa na mimba na kila mtu alikuwa, kila mũndũ nĩ ta gũconoka ararĩ na gĩconoko ati anaweza enda kusaidia mtoto ambaye waliachanisha. Unajua huyu mtoto the last time sijui alitokanga kwa Karangu ama alitokanga kwa Leakim Nyaboke, sijui ni nani, but kwenye alitoka, unajua sasa kwenye alitoka huyo ni yeye, sijui ako responsible kwa huyu mtoto kupata hii mimba. Hey! Rĩrĩ nĩ rĩateire nguo na kana gagĩciarwo, but shida iko hapo. Kuna message ambayo Shiro wa OAKLAND alikuwa amepeana hapo, akasema hata yeye alikuwa part and parcel ya kupatiwa mimba spiritually. Sa rĩu thaa ici tũtirĩ maũndũ spiritual, twĩ maũndũ physical. Wairimu wa Karangu ena kana, no ũcio wakomire na mwana ũyũ. Okay, si mtoto basically because ako around 28 kwenda huko juu, 28 years, sijui 30, sijaielewa age yake specifically, but ako almost hapo bracket ya from 28 years to 37 years, ako hapo in between. Lakini kitu ya kushangaza sana, kitu ya kushangaza, kuna mwanaume alitoa mjurus akaweka ndani kwa huyu mtoto. Mukiigua ati arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria ciaragia. Hata mimi nimeanza kuagree na nyinyi. I think sisi ni wanyama. Arũme nĩ nyamũ because niambie, na ni swali nimekuwa nikiuliza hii mwaka mzima, unapatanga hata street girls huku nje wamebeba watoto na ni wao. Unajiuliza who did this? Nani alifanya kitendo kaa hiki? Because hii ni mateso, hii ni mateso. But before that, moshene mingi, Shiro wa OAKLAND alikuwa amesema kitu. Shiro wa OAKLAND alikuwa ameachilia message. Ndo hii message, wacha niwachezee video. Aha, hii video ni kama haitaki kucheza leo. Wacha tu ikunywe chai. Tukunywe chai because sasa video inakataa kucheza. Na hii video ndio imebeba kila kitu. Ikuweta tatha. Here is the video. Tugoje iload.
Roy.
I don't know why. Kwa nini hii video inakataa kucheza? Why is it doing this? Wacha niwaonyeshe kitu ingine. Tutaichezea kwa laptop na hakuna kitu itafanya because mbona inakataa kucheza? Okay. Kabla hata icheze, wacha niwasomee comment section kidogo. Ati when you keep on thinking and reading about someone's post and being on other corners, hii haikuwa spiritual matter because kama unatuambia that okay, hiyo sielewi.
Aha, wacha tusome ingine. Okay, oh, hiyo message imerudi tena. Anaitwa Shanter, anasema ici nĩ ngoma because wewe uliona akiwa na mimba alafu ukakuja because watu wengi hawako wanajua, ukakuja ukatuambia ni kĩũndũ spiritual na ni juu ulikuwa umetumiwa evidence Wairimu akiwa na katoto, we unayoko wĩ mũrogi wa Amerika. Hey. Mimi siko Amerika, labda anaambia SHIRO wa OAKLAND because mimi siko Amerika. Mimi ile place niko huko ni Gatuanogo, Enugu, Nigeria. Gatuanogo, lazima useme hivyo, Gatuanogo, Enugu, Nigeria. Kuna mtu amesema ati Shiro nĩ gatumia ngui. Nyinyi na nyinyi. SHIRO wa OAKLAND anakuja anawachanua alafu mnaanza kumtusi. Because hii ni information. Wewe hata ukiona huyo mtoto nani alienda to an extent akavulia nguo mtoto kaa huyu, because hii ni mbaya. Ukinyete to an extent kĩũndũ ta kĩu no kĩhanĩke rĩ, nani nĩkĩandigithia. Nataka kuwachezea video fulani which is very very important. Hiyo video ni very important to you people. Wacha tuone mahali iko ili muweze kuelewa. Okay. Wacha niwatafutie video, the audio part, because sijui kwa nini hii video haitaki kucheza. Here is the video. Wacha tusikie kaa itacheza. Inafaa kucheza.
Niĩ nĩ ndarotire kaũndũ gakĩngia na ngĩra mũtumia mũrata ũikaraga na gũkũ gwĩte kũgweta nĩkũ ndikendie kũmũgweta. Ngĩrota Karangũ akĩndutĩra igongona 2 months ago na ngĩkira haha ndiamwĩrire, ndamwĩrire nĩndonire Karangũ rĩngĩ kĩroto-inĩ na nĩ ndonire ha kũndũ kũu marĩ na mũndũ getagwo Ngũgĩ wa Karanja na twĩ kũndũ kũu mũciĩ ũcio nĩ ndonaga atĩ ndĩracamonwo nduĩke mũtumia wa Karangũ wa thĩ ya kĩroho.
Ile place tutaignore ni hapo kwa Ngugi wa Karanja because sasa Gakugi getirwo Gacunguruma. Mr. Gacunguruma hajaingililia kwa history zetu, tukiangalia hajaingililia ona gũtirĩ handũ arĩ akuruhanio na mastori maitũ. So the only person tuna focus ni Karangu Leakim Nyaboke because sasa umeambiwa wewe ni wewe unaleanga mimba za Wairimu na Leakim Nyaboke wametoka village moja, nasikianga ni neighbors wakiwa na hii familia, but tuthie na mbere.
Ti ũyũ ti physical na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo no nĩndatunyirwo gĩkĩneo Karangũ thĩ ya kĩroho. Indo ciakwa nĩ marageria kũiya manengere Karangũ ũrĩa maiyaga nyota cia andũ. Niĩ nĩ ndekorire ndĩ mũtumia wa Karangũ wa kũreraga ciana iria ciaragwo nĩ Wairimũ. Wairimũ ũrĩa kĩrimũ ũtateithagio nĩ Karangũ. Wairimũ Karangũ kũrĩa gũteithia nginya andũ ao nĩ gũkanio kaũkanĩtio kũrĩa tondũ mbeca icio cia kũrĩa nĩo marutĩtwo sadaka.
Before hata tufikie hapo, before tufikie hapo, kuna kitu hapa nataka tushike. Karangu alienda akapatana na hii familia ya kina Wairimu marĩtwo nĩ ndutu, walikuwa reke ndũmĩre rĩtwa rĩrĩ, maikaraga ta cokora, cũkũra. Cũkũra ni wale street boys, hivyo ndivyo walikuwa naishi. So akachukua through the help ya watu wa online, lazima uunderline hapo, watu wa online ni wao walisaidia in this particular situation. Watu wa online ndio walichanga pesa through Karangu, wakaenda wakajengea huyu mtoto, wakachukua huyu mtoto akaoshwa, akapelekwa Nairobi, akafanyiwa kĩndũ twĩtaga rehabilitation ya kĩũtheru, tondũ no nginya ũrute mwana ũyũ ndutu, umtoe vitu zingine mbaya mbaya, umuonyeshe how to be clean. Akaoshwa kakakuwa kasafi kiasi, although gatikoragwo ge biũ, nĩ karekagia, reke tuge ũguo, because it is maneno ingine ukisema na Kikuyu inasemekana ni kama unaongea rude, but sijaongea rude, mi naongea venye iko. So waliweza kusaidia huyu mtoto Wakaanza kukaa na yeye na hau niho anjirie kuinio gĩcandĩ, anaenda anakaa kwa Karangu na akina Triza, anakaa na anaishi na yeye huko, alafu anatoka huko anaenda anakaa na Leah Kim Nyaboke. Kakihitaji shopping, Karangu alikuwa anashughulika hizo vitu zote until kakaenda huko kwa Leah Kim Nyaboke kukaumana gũkĩgĩa kĩdrama fulani, alafu it was that particular moment yenye Karangu aliseparate na Triza. So huyu mtoto sasa hungeanza ungeshindwa ungempeleka wapi? So ilibidi abaki na nani? Abaki na Leah Kim Nyaboke tondũ ndangĩathire kũrĩa kũngĩ kwa Triza na Karangu tondũ nĩwona nĩmarumanagia mbara nene mũno online. So hangepata place, ilikuwa place toxic yani. So na yeye Karangu because anapigwa vita na kila mtu, akajua sitasaidia huu mtoto hata one bob au na shilingi, because sasa Karangu aliweza kuexpose akaambiwa, unathũkũmaga na Wairimu unafanyanga nini uka ukamuposti niguo andũ waigue sympathy anga ki, yani kulikuja story nyingi, na wakati hizi story zote ziliweza kulipuka kĩũndũ ta kĩu, Karangu akajua, okay, mi nathũkũmaga na yeye sishughuliki naye tena. Nyaboke na yeye because unajua after accident venye situation yake ilikuwa, so hana mtu wa kumsupport shopping. Akiingia TikTok watu wanasema hata wewe unakuanga part and parcel ya watu wa kuchangishia ili mkulie hiyo pesa. Huyo ni the main business, the main business ni huyu. So ilibidi Leah Kim Nyaboke akasema aya, mimi nathukumanga na yeye haya, na huyu si anakuanga na kwao Ngai, hata nimekumbuka anakuanga na kwao. Akachukua huyo mtoi akampeleka huko kwao, huko ushago. Wakati alimfikisha ushago, maũndũ magĩthũkana oko. Mtoto akaachanishwa hivyo, Leah Kim akarudi Nairobi na stori za Wairimu zikaanza kusahaulika until mi nimefanya investigation nikapata aya kasichana kalipata mimba kakazaa, sahi kako na mtoto. Nimekaona kwa ile church kalikuwa kameclaim kalifanya ile kitendo. Niĩ mũtungatĩri nĩanogirie na nitawachezea hiyo video ina few.
Ngĩrota Wairimũ nĩwe ũciaragia Karangũ ciana nena ihu rĩa gatandatũ. Ngĩũria kĩũria tondũ ndĩ hau nĩ ndĩrona nĩ manicamo nĩ njũkire. Ndĩrona yani Ngai anjigire cini yao ndĩrona twĩna nyũmba. Ngĩrwo ngĩatĩrĩ na rĩu ndĩ gũkũ ngĩka atĩa? Na kĩnjĩra hiũ gũkorwo wĩ mũtumia wa Karangũ waki na Wairimũ na Karangũ nĩahikĩtie Wairimũ. Ĩno na Wairimũ tena ena ũgũ no ndĩrona nĩwe nena ihu. Ngĩũria ihu rĩ nĩ rĩa mĩaka nĩ rĩa mĩeri igana? Ngĩrwo 6. Ah, ĩĩ ihu rĩ nĩ rĩa kaigana? Ngĩrwo nĩ rĩa gatandatũ. Mwana wa gatandatũ Karangũ okorwo nĩ ũranjigua ũnyite haha nĩ njũĩ nĩ ũhikĩtie Wairimũ spiritually. Ngĩrwo ngĩũria ciana icio ingĩ cikũ? Ngĩrwo ireragwo nĩ Nyamboke. Lea nĩ endirio kũu tene kũu nĩwe ũkuagĩra Karangũ nĩ anini. Ciana ciciaragwo nĩ Wairimũ ikarerwo nĩ Nyamboke. Ũkomboi wa kĩroho thĩa mũndũ ũyũ ũrĩa thĩa kĩroho ĩrutaga wĩra ndangĩ understand message ĩno ti ya andũ othe. Ngĩrehe thĩna mũno ngĩruta bunjo ngĩtiga nĩ twatigana kũu na twora na ngĩtiga ndamahũra na mahiga na ngĩona nĩ ndamahũra mũno na ndora nĩ ndahotire kũ escape kĩhiko kĩu na ngĩmera nĩ ndakanja kũrĩa mũkũnjĩrĩte ndĩ wanyu niĩ nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndokĩra nĩ ndahoire mũno ihoya rĩnene mũno na ngĩra mũtumia mũrata tũhoe tũkanje kĩhiko kĩu ndĩrabangĩrwo thĩ ya kĩroho kana mũbango wothe mabangĩire mũru. Nĩ ndamonire niĩ marĩ erĩ na Wairimũ Nyamboke ndarĩ kuo nĩ rĩtwa ndaheirwo ngĩrwo ũcio nĩwe ũkuithagio mĩrigo ya mũrigo wothe.
Hata mimi I think Shiro wa Oakland akiongea hiyo maneno inaweza kuwa hata si kuonyeshwa because maybe alikuwa na information, andũ nĩ maheaga mũndũ ndeto because hata mi watu huanga wananifikishia information na ingĩenda kũhenia andũ no njũke ndĩmere ona niĩ ndonirio spiritually. I think alionyeshwa video na akaambiwa Wairimu hata alizaa mtoto to create scenes tondũ ndigwĩciria Karangu no oke handũ to an extent arute thuruarĩ to an extent kulala na mtoto kaa huyu. It doesn't make sense, watu wangu, it doesn't ona harĩa.